Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala man qala subhanallahi wa bihamdihi ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Hadithi imepokewa na Sayyidina Jabir ibn Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, mtu akisema hivi, ghurisat lahu nakhlatun fil janna, Allah subhanahu wa ta'ala atampandia mtende katika pepo yake. Anapandiwa mtende katika pepo. Kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupandia mtende, maana yake mtende huo hatoenda kula mtu mwingine, unaitakiwa ukaule ni wewe. Kwa hiyo wekeza adhkari hizi kwa wingi, ukale mitende yako kule peponi. Tumeelewana eh? Kwamba njia ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kufanya dhikri. Kadiri utakavyofanya dhikri kwa wingi, ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuandalia mazingira mazuri zaidi ya kuingia katika pepo yake subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Wa an Jabir radhiyallahu ta'ala anhu aidan qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu afdalu dhikri la ilaha illa Allah, rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi nyingine hii anaipokea Saidina Jabir ibn Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akisema afdalu dhikri la ilaha illa Allah, bora kabisa ya dhikri, utajo bora kabisa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dumu katika kuyasema maneno haya, utakuwa umeleta dhikri iliyo bora kabisa. Na kwa kufanya hivyo yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na wewe yanakukumba sawa sawa, eh? Na njia bora zaidi ni kufanya kwa wingi katika kikundi cha watu wengi, kama tulivyosoma katika hadithi yetu ya mwanzo.